Majina yangu naitwa Helen Dawai Magayani, ni afisa masoko wa mkoa wa Ruvuma kwa upande wa pempars au diapers za watoto zinazojulikana kwa jina la Kiss Kids, yani busu la mtoto.
Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Ya, tumekuja kwa kasi kubwa sana na tuna mpango mkubwa wa kupindua soko au kupindua industry ya pempars.
Mm.
Na kitu ambacho tumekuja nacho cha tofauti ni bei. Bei zetu ni affordable sana, lakini pia quality yetu iko juu sana.
Mm.
Sio kwamba unajua watu wanasema labda bei ni ndogo ndio maana kitu kiko kina quality ndogo. No. Bidhaa zetu ni zina quality kubwa na pia tumeleta ni affordable kwa kila mtu ambaye ana uwezo wa kununua na ambaye pia ana uwezo wa kununua moja moja kwa shilingi 4,000, na kuna zipo zingine zinauzwa kwa shilingi 14,000 ambazo zinakuwa zinakaa pisi 40 ndani.
Mm.
Tunaziuza kwa shilingi 14,000. Lakini zile ambazo zinakaa pisi kuanzia 10, 11, 9 tunaziuza kwa shilingi 4,000.
Wengi tunaona wanauza shilingi 5,000, nyie mnakuja kuuza 4,000, wengine 15,000, 16,000. Mliona kitu gani labda hadi kikawafanya pengine nyie mshushe bei?
Maisha yetu ya Watanzania wengi kiuhalisia kabisa, maisha yetu ya Kitanzania, Watanzania wengi hali zetu ziko chini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaona tuwafikie watu wote ili kila mtu apate hii huduma kama wengine ambavyo wanapata huko kwa 15,000, 16,000.
Mm. Mm.
Mtu kama hana uwezo wa kununua kwa 16,000 basi apate kwa 14,000. Kama hana uwezo wa kununua kwa 5,000 basi apate kwa 4,000.
Mm.
Ya, kila mtu apate.
Mm.
Ya.
Okay, na swali naona hawana desturi ya kutumia Pampers wakihisi kwamba Pampers pengine zina madhara nini, labda pengine unaweza kutupa kitaalam zaidi, Pampers zina faida gani, lakini pia zikienda tofauti, watu wakishindwa wakitumia tofauti zinaweza zikaleta madhara gani?
Okay. Pempars hazina madhara. Kwanza, kitu cha kwanza kitaalamu.
Mm. Mm.
Pempars hazina madhara kabisa kwa watoto, kuanzia zile za kawaida mpaka hizo za pants wanaita au za chupi wengine wanaita.
Mm. Mm. Mm.
Hazina madhara kabisa. Madhara tunayasababisha sisi wenyewe tunapokuwa tunamvalisha mtoto, mtoto unamvalisha masaa 12 au masaa 24.
Mm. Mm.
Hiyo hairuhusiwi kabisa kiafya, hiyo ndio inaleta madhara, lakini sio kwamba Pampers zina madhara. Kwa hiyo kwa ushauri kwa wazazi na walezi, mnawalea watoto ambao wako mashuleni, kwa mashule ya boarding, mnalea watoto wadogo, watoto wazazi wanawachia watoto wanawaamini, msifanye kufanya kama wanasemaga ubahili.
Mm. Mm.
Ubahili utakusababisha umuumize mtoto wako. Kwa hiyo angalau tunashauri kwa siku mtoto, sio tu kwa siku, mtoto akikojoa walau mara mbili umbadilishe Pampers.
Mm. Mm. Okay.
Maana tukisema kwa masaa kuna watoto wanakojoa mara kwa mara.
Mm.
Kwa hiyo angalau mtoto amekojoa mara mbili unambadilisha Pampers.
Mm.
Usiache mtoto akojoe hadi mara 4 mara 5. Hiyo ni hatari sana kiafya.
Mm.
Ni hatari zaidi.
Okay.
Yaani ni bora usitumie kabisa Pampers, utumie vitambaa kama huwezi kufanya.
Mm. Okay, na mmesema bei yenu ni shilingi 4,000. Endapo ikitokea sasa wale watu wenu ambao mnawauzia wakauza bei sawa sawa na Pampers zingine wanavyouza 5,000 au 15,000, 16,000 zile kubwa, mnachukua hatua gani?
Sisi kama kampuni au mimi kama afisa masoko wa mkoa wa Ruvuma, ndio maana tumewekwa kwa ajili ya kusimamia vitu kama hivyo, bei, mauzo, wateja kuangalia maoni, kuchukua maoni ya watu.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuko vizuri kabisa kuhakikisha bei zinauzwa kama tulivyozipanga sisi na kila mtu anapata Pampers.
Mm.
Ikitokea kama mtu ameuza bei tofauti na tulioipanga sisi, tuna mawasiliano ya moja kwa moja. Kwa mawasiliano, labda kama umepitia changamoto yoyote, umekutana labda na Pampers yetu, maybe unajua katika kuzalisha kuna makosa ya kibinadamu.
Kipata. Mm.
Unaweza kuwa umekutana labda na changamoto, labda imevuja au imekuaje, pengine ni makosa ya kibinadamu.
Mm.
Au hizo bei huko mtaani.
Mm.
Mawasiliano ni 0763 08 35 85, 0763 08 35 85.
Chukua. Ingia kama unaenda kwenye ingia kama unaenda kwenye pata ingia.
Ukinipigia muda wote ninapatikana, hata kama ni usiku wa manane utapata huduma.
Na page yenu labda mtu anataka atoe pia maoni, labda page yenu Instagram au mitandao.
Ipo inaitwa Kiss Kids Tanzania.
Wapi? Kwenye mtandao gani?
Instagram Kiss Kids Tanzania.
Aha. Mm.
Ukiandika tu Kiss Kids itakuletea pale, utaona kila kitu.
Mm.
Yeah.
Kwa pia unaweza kuona Tutachukua pia Ah, sawa.
Tupo kwenye platform zote ya. Kiss Kids Tanzania, Facebook Kiss Kids Tanzania, Instagram Kiss Kids Tanzania.
Sawa. Nipate. Sawa.
Karibuni sana.
Sawa, asante sana. Sawa.